Wakaja wakakutana na Coastal Union kwenye uwanja wa Chamazi pale wakashinda, na wenyewe wamekutana na timu mbili za ligi kuu na moja ya ligi daraja la kwanza. Tofauti na wenzao wenyeji kwa maana ya Lipuli wenyewe, mpaka sasa hii ndio timu ya kwanza ya ligi kuu anakutana nayo. Walicheza na Lahela ya kutoka Sumbawanga kule, na baada ya hapo akakutana na Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro mjini Moshi, na baada ya hapo akakutana na Dodoma iliyokuwa chini ya Julio kabla ya Julio kukaa pembeni na kupisha mambo mengine, na wakaiondoa kwenye uwanja huu wa Samora. Kwa hiyo ukiangalia kila timu walau wameshinda michezo yao mitatu, lakini kwa timu ya Lipuli hii ndio timu ya kwanza ya ligi kuu, lakini wanakutana na timu ya kwanza ya ligi kuu hapo hapo ni timu ambayo imecheza fainali msimu uliopita.
Kabisa ni timu ambayo ilicheza fainali msimu uliopita na inaonekana kuwa imara zaidi. Utakumbuka pia msimu uliopita wakiwa na Mwalimu Hans walikuwa kwenye ubora mkubwa, akiwa na wachezaji wengi ambao walifanya vizuri wakati ule, kina Tafatu Coutinho na wengine ambao waliunda kikosi kile, lakini wakati huu wakiwa na wachezaji wengine pia ambao ni machachari zaidi.
Alikuwa punde tu ameonekana kikosi hicho kikionekana hapo kwenye runinga yako, na alikuwa ameonekana punde hapo alikuwa ni kamisa wa mchezo ule Alhaji Khalidi Ruvu Kiwanga, moja kati ya watu wa muda mrefu sana kwenye soka ambaye amevaa kibarakashia huyo. Anatokea Dar es Salaam, mmoja wa wazee maarufu sana ambao huwa akosi michezo mingi pale Dar es Salaam. Anaitwa Alhaji Khalidi Ruvu Kiwanga. Mzee mmoja mcheshi sana na yuko karibu sana kwenye mambo ya michezo. Hiyo ni jambo la kufurahisha pia.
Taratibu zinabadilika hivi sasa, hata striker anaweza kuwa captain na akaiongoza timu vizuri kabisa, na ndivyo ambavyo mpira unahitaji, ndio maana halisi pia fair play. Lakini pia ilikuwa ni taratibu mzuri hata zamani, maana mtu wa mwisho ana nafasi ya kuweza kuongoza wenzake, kwa sababu wale ndio wanaona timu kwa namna moja ama nyingine
Kocha Suleimani Matola akiwa anaendelea kukisuka kile kikosi chake, na wakati huu kinaonekana kufanya vizuri. Zinakutana timu ambazo zote zimebadilika. Ilulu pale, maana walienda miaka ya zamani pengine enzi za Kariakoo ya Lindi labda kucheza huko, lakini ni muda sasa wanapita tu pale wakienda na Ngwanda.
kabisa. Na hii itakuwa ni kocha Minziro ambaye ana record kubwa na klabu hii, utakumbuka alipandisha pia, kwa wanahitaji pia record ya kuonekana kufanya vizuri, wakati Lipuli wao wakiwa wanawapongeza ama wakiwaaga mashabiki kuelekea dakika za kwanza tu hizi za mchezo.
Kocha Minziro. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo zinakwenda kuanza. Kama ni mgeni sana na timu hizi, waliovaa nyeupe na rangi ya damu ya mzee hao ndio Lipuli, wakati waliovaa rangi ya blue hao ni vijana wa Singida United kutoka mkoani Singida. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu ni Agustino Richard. Karibu kwa dakika zote 90 ambazo tutakuwa pamoja kujua nani hasa ambaye anakwenda kwenye hatua ya nusu fainali, nani anatangulia huku akisubiria mchezo wa Jumamosi kati ya Alliance na Yanga, nani atapambana naye. Apigia chini chini, kaa uzuri Singida. Ngalema anauacha kwa Jamali Simba Mnyate. Mnyate atamguzia Ngalema. Ngalema anaijaza chini chini kule. Filimbi tayari ishasikika japo mpira ulienda kwenye nyavu. Kwamba amechezewa ndivyo sivyo Ali Mustafa Mtinge.
Alipiga vizuri akiona kwamba eneo lilikuwa liko sahihi, Haruna Shamte akaingiza mpira katika eneo sahihi na goalkeeper alikuwa amesimama kwenye eneo sahihi kuzuia mpira, lakini namna ambavyo alikwenda washambulizi wale Paul Ngalema yule
Enda. Miaka ya nyuma lilikuwa jambo nadra sana.
kabisa aliingia kwa kasi sana.
Kwa yuko sawa sawa, kama kuna msaada aweze kutoa, maana moja ya viapo vya madaktari ni kumsaidia mtu. Mambo mengine yatafuata. Kwamba ni mchezaji wa timu gani hayo baadaye.
Utu kwanza
Utu kwanza. Paul Nonga, Jamali Mnyate, Ngalema. Babatizia mtu. Anapata free kick. Lipuli katika maeneo ambayo ni mazuri kwao kama watatumia sawa sawa.
alipata shughuli ile, namna ambavyo alikuwa anatafuta namna ya kuweza kuondoka na mpira Paul Ngalema, lakini alizuia vizuri sana na
Yoyote kati yao. Yuko Ngalema, kuna Terminator bila shaka ndio. Anaipiga moja kwa moja, Terminator anacheza goalkeeper. Kona. Nataka kufanya yale yale kwenye mechi ya Yanga Haruna Shamte Terminator. Lakini wakati huu Ali Mustafa Mtinga kwa yuko sawa sawa.
alimuona. Naam, aliangalia vizuri namna ambavyo iliwekwa safu ile, kwa maana ya ukuta ule, Akainua juu mpira kumwangalia goalkeeper kama atafanikiwa kuweza kufika kwenye engo ile, lakini akasema nimekuona kaka, naondosha mpira, na ametoa faida tena kwa kikosi cha Singida.
Kona ya pili wanapiga Lipuli,
Mechi ya ligi hapa
jaza ndani huku, kajiwapatizia mkononi. Dhamira ikuwa hiyo, pengine mwamuzi ameona yeye. Ngalema anaitumbukiza ndani kule, Ngalema naondosha Singida, anamwacha mtu Mnyate. Mnyate wanapata free kick,
ilikuwa katika harakati za kuweza kutafuta namna ya kuweza kumchomoka ili aweze kutafuta nafasi ya goli, akazuia kwamba huku
inaonekana anapiga tena. Wakati alitaka kuwadanganya ili waruke juu, yeye apige chini, ikaonekana hapana. Imedi Suleiman,
ama kufungua zaidi.
Mauya, Tangalo, Lucian itumbukiza ndani kule kwa Nonga. Nonga ameweka chini chini, ile nafasi inawekwa ndani ya kamba ile na Jimmy Shoji Mwaisondola. Jimmy Shoji Mwaisondola. Jimmy Shoji Mwaisondola anawatanguliza Lipuli. Kama ni pilau linapigwa kwa jirani, basi lazima usikie harufu hiyo. Kwa mbali Lipuli wanasikia harufu ya nusu fainali, kwamba pengine wakabaki hapa hapa. Na mara nyingi huwa wanacheza hawachezi mpaka wachomekee. Goli moja kwa Lipuli.
Alifanya vizuri sana namna ambavyo alireceive mpira na namna ambavyo alijiposition Jimmy Shoji guu lake la kushoto, akasema hapana, napigia huu ufundi mkubwa. Akiona namna ambavyo goalkeeper mkuu amekaa, akasema nanyosha vivi hivi, na mpira ukaenda upande ambao goalkeeper alikuwa yuko mbali kiasi na ameshuhudia tu mpira ukipita juu hivi. Goli zuri, marking nzuri, lakini haikuwasaidia kikosi cha Singida United,
Ngalema waupoteza. Kenny Ali Mwambungu. Kenny anaingia nao kwenye boksi bado, lakini anamuona bora utoe nje. Jamali Simba Mnyate. Mwashuya jaza ndefu ndani kule, anapangua goalkeeper Rajab Ali, anajaribu chini chini, ile anakwenda nje. Katika nafasi ambayo Kenny Ali angeweza kufanya jambo.
na angeweza kutulia kwa maana ya kuturn then apige mpira vizuri, either uende ukagonge eneo ambalo wako watu. Alipiga vizuri sana Geoffrey Bahati Mwashuya mpira ule, na goalkeeper Rajab Ali Mbululu akainuka juu, lakini namna ambavyo umeenda kuchezwa na
Dakika 45 zikionekana kumalizika kwenye uwanja wa Samora hapa, robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mshindi hapa atakwenda kwenye nusu fainali na kusubiri mshindi kati ya Alliance dhidi ya Yanga kule CCM Kirumba jijini Mwanza. Mabadiliko ya asilimia hizo yatabadilika kutegemeana na mchezo utakavyokwenda na namna ambavyo utamalizika.
kabisa approach za timu zote mbili, kikosi cha Singida kama ambavyo ataamua pengine mwalimu kuhakikisha kwamba wakati wanafunguka na kwenda kucheza mpira ambao utawapa faida ya kuweza kupata magoli, wakati kikosi cha Lipuli nao wakihitaji kuongeza goli pengine kupata matokeo na kuhakikisha kwamba nusu finali inachezwa hapa, basi itakuwa ni kitu kizuri sana sana sana
Mabena anaangalia kama utaratibu mwingine uko sawa sawa, wachezaji wamekamilika, wasaidizi wake wako sawa sawa. Ni dakika 45 ambazo zitaamua nusu fainali ichezwe Samora ama ichezwe na Mfua, kwa sababu mshindi wa hapa atakuwa nyumbani akijiandaa na mchezo huo wa nusu fainali, mshindi wa hapa ambaye atapatikana. Lakini faida bado iko upande wa Lipuli, kuonekana kwamba wanaweza kalinda goli lao au la. Hiyo ni jambo la kusubiri na kuona, ikianza na papatu papatu ile ya Ngalema. Jamali Mnyate anapoteza kwa Geoffrey Mwashuya. Mwashuya goal kick kwa ishara ambayo ameionyesha line 2 kutoka Pwani.
katika eneo ambalo
Yuka pembeni vizuri kijana Ramadhani Hashim. Rajab Zahir peleka ndani kule ka uzuri Terminator ambao amecheza ndivyo sivyo na kadi mkononi imekwenda kwa Haruna Shamte kutokana na mchezo usiokuwa kiungwana.
Waonekana kilalamika. Wakati mwingine huwa walalamiki kwamba hawajacheza rafu, ila kwamba sasa ndio itokea kadi. Lolote linaweza kutokea. Mwashuya, hapana, sio haya. Hii imekwenda nje, ni goal kick. Mwashuya haraka haraka, ana kadi ya njano, asijisahau sana Haruna Shamte. Lakini alikuwa amekamata kweli kweli Himidi Suleimani.
Alimzuia kweli kweli asiweze kuvuka katika lile eneo.
Napiga kijana Matthew Robert Michael. Anajaza ndani kule na gonga mwamba inakwenda nje.
Ilikuwa ni eneo zuri sana, alipiga vizuri, hesabu zake zikiwa ni katika eneo ambalo goalkeeper pengine asiweze kufika, lakini kwa bahati mbaya wanaweza kuita vipimo vyake vile vilikuwa sawa sawa na mpira umekwenda nje.
Zawadi Mauya mtangulizia tena Paul Nonga kwenye boksi lile. Nonga anaijaza chini chini kule ndani. Nani auguse? Ametelewa Jamali Simba Mnyate, kachelewa kidogo. Mnyate pamoja na Nonga. Kipaga Kenny Ali Mwambungu anaitanguliza ndani tena kule, atafanya nini kijana Ramadhani Hashim anaingiza chini kule, bado nazagazaga. Ngalema changa nilitegemea kabisa. Ndani Saliboko, Ndosha Kipaga, Ngalema, wachezaji ambao wana control nzuri tu, kaekiwa mbili zile na Frank Zakaria Mkumbo, wakati anataka kwenda akakutana nazo.
Bado nguvu imekuwa ni kubwa sana kwa namna ambavyo Singida wanacheza kuhakikisha kwamba wanazuia Lipuli FC wanapokwenda kushambulia.
Mashabiki wapo pale, ukuta inakuwa miwili, kuna mwingine uko mbele, mwingine nyuma. Kadi ya njano kwa Salum Kipaga,
Walipaswa kuwa watulivu tu kikosi cha Singida, pengine kuruhusu tu ile lipite ili waweze kutumia nafasi
alafu bado anaita wenzake kule kule ambapo yeye alipewa kadi ya njano. Sasa inakusaidia nini?
ila kusaidia nini, na pengine inaweza ikamfanya mwamuzi tena akupe kadi nyingine kabisa.
Na wanaopoteza muda wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kana Kipaga kampiga kichwa mwenzake pale Mkumbo. Yeye anataka nini? Haya, ngoja tusubiri. Haruna Shamte Terminator. Haruna Shamte Terminator pamoja na ukuta wa Singida kusukumana, kugombana, kupigana vichwa, watu wale wameenda kuserebuka pembeni kule. Haujamalizika, lakini ukisema nusu fainali moja inachezwa uwanja wa Samora unakuwa hauko mbali na ukweli. Magoli mawili eneo lile lile alilopatia alama tatu Lipuli dhidi ya Yanga, pale pale anaokwamisha mwingine wavuni.
Ni yule yule aliyefanya katika mchezo dhidi ya kikosi cha Singida wa sare ya 2-2 ligi kuu, ni yule yule tena katika mchezo dhidi ya kikosi cha Young African anafanya vivi hivi tena katika mchezo wa leo. Hakika amekuwa fundi wa mipira hii. Niliwahi kusema kwamba anazeeka na utamu wake, hakika anazeeka na utamu wake
Na mkabumbu ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika. Lipuli wanakwenda nusu fainali, na si wanakwenda kwa sababu itachezewa hapa, ni wameingia nusu fainali. Lipuli wanaingia nusu fainali, watasubiri mchezo wa Jumamosi kati ya Alliance dhidi ya Yanga.
na
Atakayeshinda atakuja hapa Samora kukutana na Lipuli ambao sasa kutoka wana Palwengo mpaka kujiita Kamwene International. Tuone kama wataendeleza wimbi lao la ushindi. Lipuli wanaonekana kuwa wazuri na wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani.
kabisa. Na utaona katika mechi zao walizocheza nyumbani takriban zote, wakipoteza mechi mbili tu. Utakumbuka walipoteza mchezo hapa dhidi ya kikosi cha Kagera, wakipoteza mchezo dhidi ya kikosi cha Simba hapa, lakini zote wamekuwa wakipata sare na michezo kadhaa wakipata ushindi. Ni kikosi kizuri, mipango mizuri, game approach ilikuwa ni nzuri sana siku ya leo.
Akionekana kufanya vizuri Mwalimu Suleiman Matola.
Na mwenzetu Mohamed Mohamed yu tayari na kocha wa timu zote mbili kwa ajili ya mahojiano.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Samora mjini Iringa, wenyeji Lipuli FC wakifanikiwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kupata bao 2-0 dhidi ya Singida United, ikiwa ni mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na Lipuli sasa rasmi wanaelekea nusu fainali wakisubiria timu kati ya Yanga ambaye anacheza na Alliance kesho kutwa. Mmoja wao atakaoshinda atakuja hapa tena kwenye kibarua kigumu ambacho wanaendelea kupata kila mtu ambaye anakuja katika uwanja huu. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, lakini kianza na mwalimu wa Singida, tueleze tu kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Minziro, umepoteza mchezo muhimu kabisa huu wa nusu fainali, na wewe ndio ulikuwa kama bingwa mtetezi hivi baada ya bingwa mtetezi kutoka. Hii leo na wewe umeondoka, unazungumziaje hili?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imesha salama, lakini kikubwa ni kwamba tumepoteza mchezo. Nadhani pengine na umakini umetuchanganya kidogo kwa wachezaji wangu hawakuwa makini. Tumeweza kuwapa nafasi ambazo wameweza kuzitumia wenzetu kirahisi, lakini bado nasema pia na vijana wangu walipanic, kitu ambacho sikuelewa sababu ya kupanic, pengine kutokana na maamuzi pengine ndani ya uwanja sijui, lakini wachezaji wangu nao walipanic sana. Na ukiangalia goli la pili ambalo tumelikosa wamesababisha ni kutokana na kupaniki kwao. Sikuwa na sababu ya wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanagombana pale pamoja na mwamuzi. Sasa sikuelewa kilichokuwa kinaendelea pale.
Hii kama mwalimu ukiona vijana wanapishana kauli alafu kwenye mchezo ikiwa ni eneo la hatari pia, hii kama mwalimu huo unakuwa katika hali gani hasa? Maana tuliona ukikaa ukiwaangalia kama huna la kufanya.
Hiyo ni mojawapo ya mapungufu ya mchezo, discipline, tactical discipline. Kama unakuwa huna discipline ya mchezo, lazima utakosi problem. So tumekuwa hawakuwa na discipline nzuri, tumeweza kuwazawadia goli la pili.
Shukrani mwalimu, na nikutakia katika michezo mema katika michezo inayofuata huko ya ligi baada ya hii leo kuondoka rasmi katika michuano ya kombe la shirikisho.
Nashukuru bwana.
Huyo ni Freddy Felix Minziro, lakini upande wangu wa pili naye Suleiman Matola. Mwalimu, hongera. Nini hasa siri ya ushindi katika mchezo wako huu wa leo?
Mimi kwanza ni wapongeze wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tumehitaji wafanye. Game haikuwa rahisi, game ni ngumu, game yote ya mtoano zote inakuwa ni ngumu, lakini tumetengeneza nafasi, tumepata nafasi, tumezitumia. Naweza kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuweza kusonga mbele na kwenda katika hatua ya nusu finali.
Haruna Shamte, beki wa timu ya Lipuli, kwenye mipira iliyokufa ameonekana kuwa hatari zaidi. Kama mwalimu, hili unalizungumziaje hasa kuwa na mchezaji kama huyu ambaye muda wote ikitokea mipira mitatu mmoja lazima uweke nyavuni?
Kikweli ni kipaji Mungu kampa, ni kipaji na kweli na linavyokuja hapa anafanyia mazoezi. Kwetu sisi ni faida sana kwa Haruna. Toka tumemuingiza kwenye dirisha dogo karibuni magoli 4 5 katufungia katika design kama hii. Kwa hiyo unapokuwa mchezaji kama huyu anaweza akafanya maamuzi katika mipira dead ball yoyote inayokufa kama ambavyo alivyokuwa akifanya. Kwetu sisi ni faida na tunasema kwamba tumelamba dume kwa kuweza kumpata Haruna katika dirisha dogo la usajili.
Mmetinga nusu fainali, timu ambazo mnatarajiwa kukutana nazo ni Alliance na Yanga. Mmoja wapo atakayeshinda atakuja hapa. Yanga umemfunga hapa na pia Alliance ulimfunga hapa pia. Kama mwalimu, hii unaizungumziaje hasa unakutana na timu ambazo umeweza kuziadhibu hapa nyumbani?
Ni kweli nafikiri tunakutana na timu ambazo tulishacheza nazo kwamba hakuna hata moja, kwa hiyo hatuna mgeni katika game hizi, lakini ni game inayokuja itakuwa ni game mpya tofauti na game zilizopita. Ni jinsi gani approach tutakayokwenda nayo, na imani haitakuwa rahisi, lakini tunajipanga tuhakikishe tunaenda kwenye finali.
Shukrani mwalimu, nikutakia mchezo mwema katika michezo inayofuata ya michuano hii.
Nashukuru sana, asante sana.